Roho Mtakatifu anapokuja nini hutokea? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufahamu asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu ndiyo hazina ya pekee ambayo mwanadamu amepewa ili kufurahia maisha. Kathryn Kuhlman anasema, if you find the Holy Ghost, you have found heaven. Kama umempata Roho Mtakatifu, umeipata mbingu. Kama umempata Roho Mtakatifu, umeipata mbingu. Why? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni hazina ya mbinguni. Is the treasure of heaven. Roho Mtakatifu ni hazina ya mbinguni. Unaona, kinachofanya mbingu kuwa mbingu ni Roho Mtakatifu, the Spirit of God. What makes heaven heaven is the Spirit of God. And what makes the earth heaven is the Spirit of God. Kinachofanya hata dunia iwe mbingu ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akishamjilia mwanadamu, huyo mwanadamu ataanza kuishi mbingu hapa duniani. Ataanza kuishi maisha ya mbingu hapa duniani. Because he comes to comfort people. Anapatia ile comfort ya mbinguni hapa duniani. Roho Mtakatifu anapokuja, anakuja kubadilisha hali na mazingira. Now, ni Roho Mtakatifu ndiye anayefanya mbingu iwe na hazina namna ile. Roho Mtakatifu ni hazina ya mbinguni. Na Roho Mtakatifu anapokuja kwa mwanadamu, nini hutokea basi? Namba moja, Roho Mtakatifu anapokuja kwa mwanadamu, anakuja kumfanya mwanadamu kuwa hazina juu ya nchi. Hazina, a treasure. Anakuja kumfanya huyo mwanadamu awe hazina. Mkristo aliyejaa Roho Mtakatifu ni Mkristo ambaye ni hazina juu ya nchi. Is a treasure on the earth. A treasure. Mkristo aliyejaa Roho Mtakatifu ni Mkristo ambaye ni hazina. Ni hazina. Now, kinachomfanya mtu awe hazina ni kile alichokibeba. Sio ufupi wala sio urefu. It's the content inside. What he carries determines the treasure. Anachobeba ndicho kinachoamua huyo mtu ni hazina kiasi gani. Kinachofanya mahali paitwe hazina, hazina sio majengo. Tuna hazina hapo Dodoma. Naomba ni kutaarifu ya kwamba sio kwamba na majengo mazuri kuliko majengo yote hapa Dodoma. Kuna majengo yanapita majengo ya hazina kwa uzuri. What makes the place to be a treasure square? It is the treasury packages inside of it. Ni vitu vilivyomo ndani ndicho kinachofanya mahali pawe hazina. Ni kilichopo ndani. Now, kinachofanya Mkristo awe hazina ni kile alichobebeshwa ndani. Ni kile alichokibeba ndani. Kuna vitu na vibeba ndani vinakufanya uwe hazina nje. It is what you carry inside. Now, Roho Mtakatifu anapokuja kwako, anakuja kukufanya uwe wa thamani sana, uwe hazina ipitayo kimo cha dhahabu, uwe ni hazina ipitayo marijani, uwe hazina ya kutafutwa hapa duniani. Alipokuja Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo, dunia ilikuwa ni tupu, empty void. Sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili, Nayo nchi ambayo Mungu aliiumba, sio mbingu, nchi ambayo Mungu aliumba, anasema ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limekuwa juu ya uso wa maji na uso wa vilindi vya maji, uso wa vilindi vya maji, na Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji, na Bwana akasema. Kilichofanya dunia leo iwe wa thamani namna hii ni Roho wa Mungu kukaa juu ya maji na Mungu kuzungumza. Mambo yote tunayaona leo yalitengenezwa baada ya Roho Mtakatifu kuja. Hazina hizi za thamani zilitengenezwa baada ya Roho wa Mungu kuja. Hazina hizi, yani dhahabu tulio nayo leo, miti, bonde ya nafaka, bahari, vyote viliumbwa baada ya Roho Mtakatifu kuja. Vyote vilitengenezwa. So hazina ya ulimwengu ni matokeo ya Roho Mtakatifu kuja. Imagine huyo Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mwanadamu, huyo mwanadamu atakuwa ni hazina ambayo si ya kawaida duniani. Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, anakuja kukufanya kuwa hazina. Hazina. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akipata hii hazina hufanyika kuwa wa thamani sana juu ya nchi, wa thamani sana. Na kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza sura 4 na ule mstari wa 7 anasema tuna hazina hii katika vyombo vya udongo. We have this treasure in heavenly vessels. Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 7. Tuna hazina kubwa namna hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Mstari wa 8 anasema pande zote twadhihakika, kwa sababu ya hazina hii ndani yetu hatusongwi. Twaona shaka kwa sababu ya hazina hii ndani yetu hatukati tamaa. Mstari wa 9 anasema twaudhiwa, lakini kwa sababu tuna hazina hii katika vyombo vya udongo hatuachwi. Twatupwa chini, bali kwa sababu tuna hazina hii hatuangamizwi. Kuna vitu ndani yetu vinavyofanya hata tunapoangukia juu ya mawe tusipondeke. Tuna hazina hii ndani yetu, hata tunapoangukia juu ya upanga tusiangamie. Anasema mstari wa 10, anasema siku zote twachukua katika mwili wetu kuuawa kwake Kristo, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Mstari wa 11 asema kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolewa tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirike katika miili yetu ipatikanayo na mauti. 12 basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu. 13 anasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, roho ile ile ya imani. Na ile Roho Mtakatifu anapokuja kwako, one of the spirit anakupatia ni roho ya imani. Anasema kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini na kwa sababu hiyo twanena. Twadhihakika, tunaudhiwa kila mahali, lakini hatuangamii. Nao hii hazina ikiwa ndani ya mwanadamu, huyo mwanadamu anakuwa ni mtu asiyeangamizwa. Kitabu cha Isaya sura 65 na ule mstari wa 8. Isaya sura 65 mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Isaya anasema kwamba kama vile Bwana asema hivi, kama vile divai mpya ipatikanavyo katika kichala, na mtu mmoja husema usikiharibu, kwa maana mna baraka ndani yake. Asema ndivyo nitakavyotenda kwa ajili ya watumishi wangu, ili nisiwaharibu wote. Kama vile divai. Nao mahali unapokutana na neno divai, nazungumzia upako, anointing. Unajua baada ya Roho Mtakatifu kuja juu ya mitume, wakasema watakuwa wamelewa divai hao, watakuwa wamelewa divai. Na divai ni upako, anointing. Now inapokuja juu ya mtu, huyo mtu anakuwa kama amelewa, anakuwa intoxicated, anakuwa ni mtu aliyelewa.
Inakuwa ni mtu aliyelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na divai maana yake ni upako wa Roho Mtakatifu. Na walipokuja juu yao, Roho Mtakatifu alipokuja juu yao, walionekana kama walevi. Mtu akimpata Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu anapokuja juu yako, mahangaiko yanaisha. When the Spirit is come upon you, unaanza kutenda kana kwamba vile mahangaiko hakuna. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa kama vile mtu uliyelewa divai. Unakuwa ni mtu ambaye kuna hazina ndani yako. Ninakuombea majira haya Mungu akupeleke viwango vingine. Now, nini mahitaji ya Roho Mtakatifu kuja juu yako? What are the requirements? Nini mahitaji ya Roho Mtakatifu anapokuja juu yako? Nini mahitaji ya Roho Mtakatifu kuja juu yako? Nini mahitaji? Hitaji la kwanza ni utakaso. Hitaji la kwanza ni utakaso. Roho Mtakatifu anakuja tu kwenye vyombo vilivyotakaswa. Roho Mtakatifu anakuja tu mahali ambapo pametakasika. Roho Mtakatifu anakuja tu kwako pale unapokuwa umejisafisha. Anaanza kudhihirika ndani yako pale unapojisafisha. Kitabu cha Mithali 1 mstari wa 23 anasema, 1:23 anasema kwamba depart, anasema kwamba acheni maovu, anasema kwamba geukeni kwa njia yangu, kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Now sanctify yourself, muone kama sitawamwagieni Roho Mtakatifu. Wamwagieni Roho. So Roho Mtakatifu anakuja kwetu pale anapoona kwamba tumejitakasa. Anapoona kwamba tumejitakasa, moja ya understanding anayoipata ni kwamba tunahitaji Roho wake. Anapoona Mkristo anajitakasa, hahitaji kusikia ombi analoliomba. Anachokielewa ni kwamba amechoka kukaa matopeni, amechoka kukaa kwenye fedhea, amechoka kukaa kwenye aibu. So Roho Mtakatifu anakuja kwenye vyombo vilivyotakaswa. So utakaso unamvutia Roho Mtakatifu. Utakaso unamvutia Roho Mtakatifu, na shetani anafahamu hili, na ndio maana anafurahi kukuona daima unahangaika na dhambi. Anafurahi kuona daima unahangaika na dhambi. Dhambi ndio mtego mkubwa wa adui kukunyima bubujiko hili la Roho Mtakatifu. Dhambi inapokuwa mahali, Roho Mtakatifu aweza akawepo hapo mahali. Dhambi inapokuwepo mahali, Roho Mtakatifu amefukuzwa. Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, lazima dhambi inakuwa iwe imeondoka. Kwenye Luka sura 5 mstari wa 38 anasema divai mpya lazima ikae ndani ya viliba vipya. Divai mpya ikikaa katika viliba vya zamani, viliba kuukuu, viliba vilivyojaa dhambi, hiyo divai mpya itavipasua. Maana kwamba kutakuwa na destruction. Lakini divai mpya sharti lazima au sharti kutiwa katika viliba vipya. Na viliba vipya ni viliba vilivyosafishwa. Viliba vipya ni viliba vilivyotakasika. Viliba vipya ni viliba ambavyo viko renewed. So utakaso ndilo hitaji kubwa la Roho Mtakatifu kuja. Anapokuja juu yako wiki hii, anakufanya umekuwa mpya katika jina la Yesu. Anapokuja juu yako wiki hii, atakufanya utambulike, atakufanya uwe wa thamani, atakufanya utende mambo mapya katika jina la Yesu Kristo. Sema, Roho Mtakatifu, nahitaji utakaso leo. Yesu Kristo nitakase. Simama kwa miguu yako pale ulipo na inua sauti yako kwa Bwana na anza kuomba asubuhi ya leo. Baba, ninapokea utakaso, napokea utakaso, ninapokea utakaso paranda sakataya, ninapokea utakaso, utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Anza kuomba utakaso. Just be very focused this morning. Anza kuomba kwa ajili ya utakaso. Omba kwa ajili ya utakaso. Omba kwa ajili ya utakaso.
Siku hizi tatu za kufunga na kuomba zikawa ni siku zako za utakaso, zikawa ni siku zako za kujiweka wakfu, zikawa ni siku zako za dedication, zikawa ni siku zako tatu za kujitakasa. Inua sauti yako kwa Bwana. Roho Mtakatifu anapokuja, anakuja kuondoa aibu na fedheha, anakuja kuondoa matope, anakuja kuondoa matopeni na kukuketisha pamoja na wakuu. Lift up your voice now and begin to pray. Shapata rando sikata rando soprekia shabada gadaba sikata rando sokuladia tasaya rapato kosata rapato sakataya. Inua sauti yako pale ulipo na anza kuomba.
Lando rodusha brigedi arata shatataya manda.
Baba, nitakase, takasa akili yangu, takasa moyo wangu, takasa ufahamu wangu, nataka utakase, na tubu dhambi zangu.
Baba nitakase, takasa Bwana akili yangu, takasa moyo wangu, takasa ufahamu wangu katika jina la Yesu Kristo.
Lift up your voice and begin to pray.
Baba nitakase, nitakase e Bwana, nitakase e Bwana, nitakase e Bwana, nitakase e Bwana, takasa nafsi yangu Bwana, takasa Bwana, takasa kinywa changu Bwana, takasa moyo wangu, takasa mkono Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Maanisha kwenye maombi, funga macho yako, omba. Rapatasitaya shapata kataya rapato kotosia shamanda kataya shamanda kataya raprakatosa babakatosa rapratusiata randa sakata ramandukataya shanda basiata.
Baba nitakase, Bwana nitakase, Bwana nitakase, Bwana nitakase, kwa jina la Yesu Kristo.
Na anza kuomba. Roho Mtakatifu nijaze, Roho Mtakatifu nijaze, Roho Mtakatifu nijaze, Yesu Kristo nijaze kwa roho wako asubuhi ya leo, nijijaze asubuhi ya leo.
Roho Mtakatifu nijaze, Roho nijaze, Roho Mtakatifu nijaze, nijaze na Roho wako asubuhi ya leo, nijaze na Roho wako katika jina la uwezo wa Yesu Kristo.
Jaza moyo wangu, jaza akili yangu, jaza akili yangu. Unapokuja maishani mwangu unanifanya kuwa kwako ni chombo cha thamani.
Rabu shatayama ragada rabu shatayama randiriata shatataya mandarabusa ragaderebo shekatozikata.
Rapataya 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 rapatakata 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 ratatata rapatakata radashiata shadabayata randosekataya yandakatolianda rakatokataya raprakatusia ratayataya ratatataya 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 shadabayataya shadabayataya rabarabaraba rakatolaba.
Baba nijaze kwa Roho wako Bwana, nijaze kwa Roho wako Bwana, nijaze katika jina la Yesu Kristo, nijaze kwa Roho wako Bwana, nijaze. Shararabababusa landarirata sherebusiamanda lokotoriato shataya banda shakwata barabarabusiyama. Nijaze na Roho wako makotusha pradia changu na lendo
Anza kuomba katika lugha.
shataya mandara ratata yamanda liketoria da brubusa pratata ya mandurubu setia kata shatwata ya manderebu siama pratata yandurubu setia letoto zikataya ajada bayata zikti lendurubu sekete predianabusa tatwata regedulia tozia kata sante Bwana.
Shadabayataya shadabayataya rabayabarabaya. Anza kuamsha kinu ndani yako, anza kuamsha kinu ndani yako. Jagarabayara, tibua maji ndani yako. Rapata sherebosa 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 rapataya shandabarata shandabarataya. Thank you Father, blessed be your holy name. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Ujazo kwa Roho Mtakatifu, ufulisho kwa Roho Mtakatifu. Pokea ujazo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.